Naam, ni matumaini yangu kuwa mpenzi mtazamaji umzima boheri wa siha. Ni furaha kubwa kuweza kukutana na wewe baada muda mrefu sana ndani ya Dunda TV. Dunda TV ni kituo ambacho kimeweza kujitolea kwa udi na uvumba kuhakikisha kwamba inakupa burudani, inakupa elimu, hata vile vile pia inaweza kukupatia mafunzo kadha wa kadha. Karibu sana, na niko katika jiji kuu la Nairobi, katika sehemu ambapo makao makuu ya Chuo Kikuu cha Habari na Mawasiliano, nazungumzia Kenya Institute of Mass Communication KICO. Na bila shaka naitwa Jimmy Mambo, na leo hii tumeweza kuhakikisha kwamba tunakuletea mgeni tuweze kuzungumzia masuala ambayo yananihusu mimi na wewe. Moja kwa moja, mgeni wetu, mambo vipi?
Mambo poa, Jimmy.
Naona umetabasamu sana, umefurahi sana. What's making you happy?
Ni jina lako.
Jina langu.
Umeniuliza mambo na nashangaa niseme mambo mambo.
Ehe. Okay, sawa sawa. That's my name. Naitwa Mambo na pia ni salamu. Okay, mimi naweza sema poa. Okay, karibu sana ndani ya Dunda TV. Salimia watazamaji na pengine uambie what's your name na ni kitu gani wewe unafanya.
Hujambo, kwa majina naitwa Paulette Kang'oe. Kiswahili si changu.
Naelewa.
So, my name is Paulette Kang'oe and I'm a host.
Okay.
I host a show called Youths na Christ. I am so many things besides being a student here at Kenya Institute of Mass Communication. I train bloggers, African bloggers. I help them in the blogging journey and help them anything around blogging. So I volunteer for an organization where we do that. Our work is to train and help upcoming bloggers and storytellers and helping them to amplify these stories.
Paulette Kang'oe, I understand wewe ni mwanafunzi wa Kenya Institute of Mass Communication. Kabla hata hatujaenda kule mahali tunataka kwenda, what do you pursue?
I am doing broadcast journalism and yeah, I'm happy to be here and happy to learn new things around journalism. I love journalism.
You love journalism.
Yes, I am so passionate about media. Yeah.
Okay, that's amazing. Now, Paulette Kang'oe, umeniambia or you have told me about Youth na Christ. You host a show called Youth na Christ. Ni nini mnaongelelea basically in that show?
So, Youths na Christ is a show where we help youths who are lost in the world, that is, who are lost in the world in terms of depression. They are looking for a safe space to be, or looking for something like they are looking for a soft landing. So at Youths na Christ, we tackle those issues. Anything around youths, anything that is disturbing us, any challenge that we are facing, we discuss it there. And we normally host guests who come and help us to unpack a few things around those discussion, the topic of discussion. Also, we also host guests who come and share their testimonies. They are still youths, but they have been able to live in that world, and somehow along their way they got transformation, and they are now living for Christ, and they are now amplifying and helping other youths and leading them to Christ.
Amazing. Now, mtazamaji, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kumbuka kwamba unaweza kutuma ujumbe wako mfupi pale kwenye comment section, ukiandika ujumbe wako ni gani kwa mgeni wetu studioni. Kumbuka kwamba tunaongelea kuhusiana na masuala ya vijana na Kristo, Youth and Christ. Bila shaka ndio mjadala ambao tuko nao. Paulette Kang'oe, how do you get these people ambao wako na testimonies, because it sounds difficult kuwapata, ujue huyu ndiye ndo alipitia difficulties hadi umlete kwa show yako? How do you do that?
Maombi. Pole. Maombi and God, somehow God leads you to someone who has A story to share with the world. We all have stories to share with the world, but for me, I normally, with the help of God, yes, I normally approach those people and I'm like, do you want to share this story with the rest of the world? And they're like, okay, If it's an yes, because every story is impactful, and I believe every story has a way of impacting someone else's life.
No problem.
Yes, it doesn't have to be many people, but just one person is okay with me.
Okay.
So for the people who I have interviewed, most of them are from my home church, my friends who I associate with, and I have had like a closer relationship with them, and I have heard their stories, and they have been willing to share their story with the rest of the world.
Right. Okay, I think pia mimi in the next few days utaniita because I've passed through a lot.
Karibu sana, karibu.
Okay, I'm so much welcome. Okay. Mtazamaji, hivyo ndivyo mambo yalivyo, na pengine Paulette, in 1 minute, what can you tell the youth out there?
Ah, wow.
Eh?
What I can say for the youths, my message for the youths is tumezoea kuambiwa we only live once.
Yes.
But remember, hatujuangi siku yetu ya kufa, hatujui tutaenda lini. So while you're here, live a life that is, live an impactful life. Usiishi maisha ya kujiplease. Yes, we are making ourselves happy and everything, but live to leave a mark in someone else's life. Yes. So that is my message for the youth. So whatever you're doing, whatever you do and whatever you say, ensure it's leaving a mark in people's life. Because tunasemanga, for me, I say the good and best treasure that you can live on earth is living a good and impactful life and leaving an impact in someone else's life.
Okay.
Yeah.
Right, that's amazing. Now, you have said when presenter.
Now,
So can you say goodbye to my viewers just like the way you do it in your show?
In my show?
Yeah.
Okay. Before nifanye mambo ya presentation. So, Youths na Christ, our aim is to raise a generation that is grounded in the Word of God. So, ukipitia pale YouTube, pitia tu hapo Youth na Christ, utapata impact yenye inaweza kutransform kimaisha.
In fact, kuna link hapo kwa description, itakuwa hapo.
Yes, itakuwa hapo.
Ehe.
Nianze ama ninafunga?
Unafunga.
Thank you, viewer, for taking your time to watch and be here at Dunda TV. Continue to be here, for he has amazing episodes lined up for you and amazing content. He has been your host, Jimmy Mambo, and I have been your guest, Paulette Kang'oe.
Na mtazamaji, hivyo ndivyo mambo yalivyo. We're just making fun here with Paulette Kang'oe ambaye amejitolea kuweza kuhakikisha kwamba maisha ya vijana yanakuwa ni maisha ambayo ni mazuri, hasa katika ulimwengu huu, katika karne hii ambayo iko na mambo mengi maovu, mambo mengi mabaya. Hata hivyo, hakikisha kwamba unazidi kufuatilia kituo hiki katika mtandao wa YouTube. Hakikisha kwamba kama ni mara yako ya kwanza unafanya subscription ili kila mara tunapodondosha video zetu unakuwa mtu wa kwanza kupokea burudani, kuweza kupokea elimu. Niite Jimmy Mambo, mpiga picha amekuwa ni Masi na mwelekezi amekuwa ni Teresia Atieno. Mimi naitwa Jimmy Mambo, kwa heri.